Kupokea na kupeana hongo, haya ni maradhi, inafaa daktari ashughulike kwa dharura.
Inafaa tumuite Jehova Mungu atuondolee janga hili lililoko mbele yetu. Haya maradhi yanasambaa kasi sana, tuyazuie yasiwapate wale bado kuzaliwa.
Twawasihi wanasayansi wayafanyie maradhi utafiti kwa mapana, tuipate chanjo. Kwa nguvu yake Mungu tuwachanje kina mama wajifungue watoto wasiokuwa na dosari. Kama polio tuwachanje watoto wawe huru wasipoze, ni hasara kubwa.
Inafaa tumuite Jehova Mungu atuondolee janga hili lililoko mbele yetu. Haya maradhi yanasambaa kasi sana, tuyazuie yasiwapate wale bado kuzaliwa.
Madaktari wameyapata ya maradhi kutoka kwa waheshimiwa wanaugua pole. Ni hatari kubwa, ni kama kukanyaga bomu lililotegwa ardhini, maangamizi makubwa. Hawa madaktari tunaowakimbilia tayari wameambukizwa na wanasiasa. Wanazunguka wainua yao mabango, lete hongo, wanaimba utu umepotea.
Ewe Yesu Masia mwenye huruma, njoo upesi, waponye madaktari wasiabudu pesa. Kazi yao si pesa, bali kujitolea kwa vyovyote vile kuokoa maisha. Ukikawia itakuwa lete, kama sivyo tuing'oe oksijeni, mwenzenu mtasahau.
Walimu nao wameyapata ya maradhi, wapokea hongo kuonyesha mitihani. Wametengeneza kizazi dhaifu ambacho kimepungukiwa na uwezo wa kutenda. Machuoni ni mrundiko wa hongo, upasuaji utakwama, majumba yataporomoka.
Bwana Yesu Masia, wazingire waaminifu, ili kizazi cha nyoka kisiweze kuwapata. Mabadiliko yadumu, sote tuyakumbatie, tuweze kuiponya nchi ambayo inaugua.
Yesu Kristu, Roho wa Mungu Yehova, uwaponye askari walio hali mahututi. Nyosha mkono wako waguze mara ya pili, watambue ndio walinda sheria toka kwa Mungu. Wapenda watapona mara moja, yatakuwa mapinduzi yaliyotoka kwa Mungu.
Mungu Baba, najua hakuna jambo gumu kwako, ulifufua Lazaro kutoka makaburini. Waguse hawa polisi, waone ndio tegemeo, wafuate sheria za Mungu, nchi itakuwa imepona.
Viongozi wa dini wameugua kiasi kwamba watumia kemikali kupumbaza waumini. Tumbukiza miguu kwenye maji kwa karai, shinda zote zitatokea pale kwenye kucha. Teknolojia walioisoma ni ya wizi, ndimi wanazo ni maneno yasiyotoka kwa Mungu. Wametengeneza madhabahu ya hongo, lete shilingi 310 we utapona. Hawa ni manabii wale wa uongo waliotabiriwa siku hizi ni za mwisho.